Gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Zari the Boss Lady. Baada tu ya video hii Zari the Boss Lady kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram akielezea kuhusu umri wake na jinsi gani promota ameweza kuvujisha moja ya pasipoti hiyo, na Mange Kimambi akaipost katika ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa baada ya video hii Mange Kimambi kuiona, amekuja na kutia maneno mazito kabisa akisema ya kwamba anajitetea, anataka tulishe matango pori, umri wake sahihi ni huo, hata afanye nini jamani? Kujitetea kote huko kisa promota kasambaza pasipoti yake yeye yenye miaka yao yeye na mpenzi wake. Unaambiwa Zari the Boss Lady kujitetea kote huko ni kisa promota kasambaza pasipoti yenye miaka yao ya ukweli yeye na mpenzi wake Shakibi, kisha akaweka emoji za kutapika. Imagine huyu mtu ni mwongo kiasi gani, anajaribu kuandaa umma eti ana miaka 42. Kwani ukisema una miaka 45 kuna mtu ambaye atakula? Hayo ni maneno ya Zari, hayo ni maneno ya Mange Kimambi akimshauri Zari the Boss Lady akisema kwamba kwani ukisema una miaka 45 kuna mtu ambaye atakumeza au kuna mtu atakufukuza? Wewe waambie ukweli tu. Kisha akaposti moja ya video hii hapa.
Hi guys, so first off, I'd like to apologize for yesterday at Kings of Club. I would like to thank everyone that came through but couldn't see me. There was just some kind of misunderstanding between me and the promoter, and obviously this is a business, people have to be paid and all that stuff. And if certain things are not met, according to the agreement that we had between me and the promoter, obviously there's no way I would leave my hotel room to attend a club. There's no way I could have flown 24 hours from Africa to be in the UK and not come to the white party. So I would like to apologize. Thank you so much for coming out yesterday, but this has nothing to do with anyone. It's just me and the promoter. It's a business. I have to be paid, and if that's not going to happen, unfortunately, I am not putting my face to that. So apologies, but thank you. And obviously, you're going to see a lot of things online because bloggers are very interested in everything that's not nice. They love that. But it's just clearly that at that time, it got to almost 4 when the club is almost closing. And for me, there was no payment. And this person is literally forcing me to go to the club. And I'm like, but how? It's a business. I need to be paid. So in the process now, the promoter is leaking our passport with my husband to bloggers. I don't know what is the motive. And just to add on to that, it's very illegal, because that's like private documents that now they are leaking to bloggers, but for whatever reason, at this point, I don't care. And I just want to thank everyone that came through. Well, looking at the brighter side of things, people are like, oh, you're dating a child. He's almost your son's age. He's not even 18. Really? The brighter side of things right now is you get to know my husband is a fully grown ass man and he's not a child. Okay? Okay? And one blogger, this skinny ass shit blogger, she's, oh, she always lies. She was born in 1980. Her passport says 1978. Let me tell you something. Nobody can take away my age. I was born in 1980, 23rd September. My family knows that. My mother, my parents, obviously my siblings, and the people that I went to school with, the years that, obviously you would know. People know. But when people travel, people change names, people change dates of their birth. People change a lot of things, for whatever reason when they travel to other countries. So for me, that's nothing.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo ambayo Mange wa Kimambi ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Maoni yamekuwa ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi. Watu mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao, kila mmoja akizungumzia kuhusiana na hili. Huyu hapa akaja akasema kwamba sasa na wewe mbona unafuatilia maisha ya watu, kwani Ukijua umri sahihi wa Zari utamfanya nini jamani? Hebu acheni jamani, dada wa watu wapumue. Hebu mwacheni dada wa watu wapumue. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Zari she is, akaweka miaka 45. Hakika wewe ni mrembo, mimi ningekuwa najivunia na kujidai. Kuna watu wenye umri wa miaka 20 tu wamezeheka wa kufikia uzuri hata nusu yako. Lakini huyu akasema kwamba jamani, nyie maisha haya, akaweka emoji za kucheka na choka kabisa. Lakini huyu akasema kwamba Zari angekaa kimya bana. Lakini huyu hapa akasema kwamba promoter aliingia mitini jamani. Lakini huyu akasema kwamba ila Zari kiboko ka. Lakini huyu hapa akasema kwamba nakubali tu, anakuja kuchukua tiketi. Lakini huyu akasema kwamba mwacheni bana. Kielele kama kozi la mwisho jamani. Mwacheni dada wa watu waendelee kuenjoy maisha. Mbona mna vielele kama kozi? Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mimi nashangaa wanawake wenzangu wanapenda hela, kwani hela ndio mapenzi, kikubwa upendo wa kweli. Lakini huyu akasema kwamba jamani, mwacheni Zari, she is still young. Akaweka miaka 45, huyo ni mdogo sana, anapambana na mtoto wake. Lily, I love you Zari, katika emoji za makopakopa, mwacheni hata kama ana date na mtoto mdogo gani. Shakibi yuko na miaka 31. Lakini huyu hapa akasema kwamba koma we dada wa taifa, amekuzidi kimaisha, hivyo ondoa hata wewe binti wa Kiislamu unaangalia umri, aibu yako dada. Lakini huyu akasema kwamba haijalishi ni miaka bwana. Lakini huyu akasema kwamba kwani passport ina tatizo gani? Hata ingekuwa mimi kazi bila malipo hapana kwa kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani kosa lake liko wapi dada? Mbona Mtume alioa Bi Hadija wakiwa wamepishana umri mrefu tu, hao si ni Waislamu? Kwani kuna ubaya gani jamani? Yani watu waache kupendana kisa umri. Unaambiwa hata Mtume Muhammad alioa mtu wamepishana umbali mrefu sana. Lakini huyu akasema kwamba nimemuelewa hapo tu aliposema umri ule umri wa miaka 78 ni wa uongo, ni miaka 80. Asante Zari, hata Harmonize Google anajua ana miaka ya uongo. Hii issue ya Zari the Boss Lady hata Harmonize imewahi kumkumba. Ukienda Google gasachi utakuta kuna miaka mingine, lakini Harmonize ukimuuliza naye atakwambia kuna ana miaka mingine jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada, muache Zari kwa amani, umezidi kumsakama, kwani ulitaka aende bila kulipwa? Hata kama umelipwa na wewe umchafue, hizo pesa zisiwafikishe hapo. Lakini huyu hapa akasema kwamba issue kwani ni nini jamani? Kama ni umri tu jamani, ndio dada unamsakama hivi hapo, mimi sioni tatizo. Tatizo ni promoter kushindwa kuingiza mzigo, ndio maana Zari the Boss Lady hakuweza kutokea kwenye show. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante.